Nafikiri tuna kauli mbiu yetu ile ya Kagera. Mimi nitasema Kagera, nyinyi mtasema kazi, amani na maendeleo. Nisingependa iwe chini kwa sababu hata wimbo ulioisha na kauli mbiu yetu. Kagera,
Kazi, amani na maendeleo.
kazi, amani na maendeleo.
Kagera.
Nashukuru sana Mheshimiwa Katibu Tawala Wilaya Biharamulo, Mkurugenzi mtendaji wa mashirika na mtandao wa msaada wa kisheria, mwanasheria kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa Kagera, mwakilishi wa chama cha mawakili wa Tanganyika, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Biharamulo, viongozi mbalimbali wa serikali wa wilaya Biharamulo mliopo, vyama vya siasa kama vipo vya wilaya, mkoa na viongozi wake, viongozi wa dini kama wapo, na wadau mbalimbali waliofanikisha shughuli yetu hii toka tarehe 25 mpaka leo, waliopo wakiongozwa na viongozi wa TANLAP, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za mchana. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uhai na nafasi ya sisi kukutana hapa tukiwa wazima na wenye afya. Ni kwa mapenzi yake tu kwa sisi tuliosafiri kutoka makao makuu ya mkoa Kagera kule Bukoba na wote waliosafiri kutoka maeneo mbalimbali. Naambiwa mkurugenzi umetokea Dar es Salaam, kuna waliotoka Biharamulo na viongozi mbalimbali tulionao, lakini hata walioko hapa sio wote wanatokea Nyakanazi. Pili, napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wadau wa msaada wa kisheria sasa TANLAP kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa Kagera kwa wakati huu kunichagua mimi au kutuchagua sisi kuwa sehemu ya maadhimisho haya ya kufunga wiki ya msaada wa kisheria mkoani Kagera. Maadhimisho haya au shughuli hii kama mnavyofahamu ilifunguliwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu Mzee Gabuti tarehe 25 kama ilivyoelezwa awali kule wilayani Karagwe. Na toka yamefunguliwa, wawakilishi wetu watoa msaada wa kisheria wamekuwa wakitoa msaada wa kisheria kwa wananchi wetu. Kama awali mlivyowasikia wakisema, wametoa msaada wa kisheria kwenye viwanja au maeneo ya wazi, kwa maana ya kuwafikia wananchi walio au wanaofurahia uhuru wao wa kutembea bila kubugudhiwa. Lakini kama mnavyofahamu, kuna wananchi ambao uhuru wao wa kutembea umezuiliwa, aidha kwa kushtakiwa kwa makosa ya jinai au madai, lakini pia labda wanashukiwa na makosa yao hayana dhamana. Kwa hiyo wamekamatwa na wamezuiliwa kwenye magereza yetu au vituo vinavyozuia watu.
Huko nako wametuambia wametembelea. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuliwaza hilo, kutoa haki kwa watu walio ndani ya magereza na wale ambao wako nje, wananchi kama nyinyi. Nimefurahi imeelezwa hapa na mkurugenzi wa mtandao wa watoa msaada wa kisheria au shirika la mtoa msaada wa kisheria akitoa ushuhuda wa kuwasaidia watu karibuni 428 kama 425 na kuwashauri kuhusu mashauri yao mbalimbali yaliyoko mahakamani. Lakini katika mfumo huo huo wamewatembelea wananchi kama nyie zaidi ya 1200 katika kutoa huduma za msaada wa sheria. Pamoja na kuwashukuru huko, shughuli hii au zoezi hili la kutoa msaada wa sheria au uelewa wa sheria kwa wananchi wetu, kwa maana ya kutafuta haki, ni la msingi sana. Kuna usemi umekuwa ukisemwa kwenye nchi yetu na hata Mheshimiwa Rais kwamba tuitafute sana amani, au kama tuna amani basi tuilinde. Lakini zao la amani linakuja baada ya kuitambua haki, na haki mara nyingi inakwenda na wajibu. Tukishafahamu haki na wajibu ambao unaleta amani, maendeleo yatapatikana kwa kila mmoja wetu. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa miaka ya nyuma kidogo alikuwa anaitwa Kofi Annan. Yeye alikuwa ni Mwafrika wa Ghana, lakini wakati fulani, wakati anaongea kwenye Umoja wa Mataifa, aliongea maneno yafuatayo kwa Kiingereza. Nitayasema na nitayanukuu kwa Kiswahili ambacho sio sahihi. The human family will not enjoy development without security. Will not enjoy security without development, and will not enjoy either without respect to human rights. Wanadamu hawatafurahia maendeleo kama hawana amani. Amani na maendeleo vinakwenda pamoja. Pasipo na amani hakuna maendeleo, na amani itapatikana kama haki za binadamu zinalindwa au zinaheshimiwa. Mwisho wa kunukuu. Maana ya msaada huu wa kisheria ni watu kufahamu haki zao, ikiwemo haki za binadamu. Wakishazifahamu hizo, ni rahisi kuondoa migogoro katika jamii zetu. Watu au wananchi wa Tanzania wataelewa vipi haki zao? Tatizo hilo ni kubwa, na toka tumepata uhuru kulikuwa hakuna mfumo rasmi au sheria rasmi inayounganisha au kusimamia mashirika au watu au jamii inayotoa msaada wa kisheria. Na hili lilitambuliwa toka mwaka 1997 na profesa mmoja aliyopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, anajulikana kwa jina la Profesa Chris Peter Maina, akiandika kuhusu haki za binadamu akasema hakuna mfumo rasmi kwenye nchi hii unaounganisha watoa elimu ya haki za binadamu au elimu za huduma za kisheria. Baada ya andiko hilo na mazungumzo mengi kupitia Wizara ya Katiba na Sheria, maprofesa wengine wawili wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini wakati huo wakifanya kazi kwenye Wizara ya Katiba na Sheria, Profesa Kabudi ambaye alikuwa ni waziri na Profesa Sifuni Mchome ambaye alikuwa ni katibu mkuu wa wizara hiyo, walikaa na kuishauri serikali kupitisha sheria ambayo itawasaidia Watanzania kupata haki hiyo ya elimu ya kisheria kupitia mfumo rasmi ambao unajulikana na kutambulika kiserikali. Mfumo huo ulilazimisha serikali yetu kupitia Bunge mwaka 2017 kupitisha sheria ya msaada wa kisheria. Na hii, ndugu wananchi, ilikuwa na maana sana, kwa sababu toka uhuru kulikuwa hamna kituo rasmi kinachotoa msaada wa elimu ya kisheria isipokuwa kasehemu kadogo sana ka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambako Watanzania wote nchi nzima ndio walikuwa wanapata huduma za kisheria. Kwa hiyo mwananchi wa Nyakanasi, fikiria kama huna hela ya kumtumia wakili akusaidie kwenye shauri lako la mirathi au la ardhi au lolote lile, ilikuwa mpaka usafiri Dar es Salaam, ufike Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, uulize fakati ya sheria wakati huo, ukutane na huyo Profesa Maina ndo akushauri. Yeye alikuwa ni profesa wa sheria. Sasa kama huna nauli ya kwenda Dar es Salaam kulala na kula na kurudi, utawezaje kumlipa wakili? Kwa hiyo ilikuwa haina maana, kwa maana ya kuwasaidia wananchi wa hali ya chini, hasa kama nyinyi mliopo hapo. Na ndio maana maprofesa hawa watatu niliowataja na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria Amon Mpanju, mheshimiwa, na bahati nzuri anatoka kwenye mkoa wetu huu wa Kagera, alilisimamia sana hilo, kwa sababu kulikuwa na swala la kuangalia wanawake na watoto ambao hao walikuwa wanapata tabu sana kwenye haki zao pindi mzazi wa kiume anapoondoka. Na ndio maana hawa wenzetu wa mtandao wamekubali kututembelea kutupa elimu ya mirathi kama kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema. Lakini pamoja na yote hayo, mnaweza msiaone ya msingi sana, lakini haya maadhimisho ya hii wiki na swala la msaada wa elimu ya sheria lina historia ndefu sana. Sisi kama Tanzania naweza kusema hatujaipitia vizuri, lakini kama mtakumbuka mwaka 1939 kulitokea na vita vya dunia, sijui kama wengi wanakumbuka. Vita hivyo vilipigwana karibuni kwa miaka 4 mpaka 5, vikaisha mwaka 1945. Baada ya kuisha, kulitokea madhara makubwa sana duniani, ukiacha wanajeshi waliohusika, lakini watu walioumia sana walikuwa wazee, walemavu, watoto na wanawake. Hayo ni makundi maalumu ambayo yanataka uangalizi maalum. Ndiyo dunia ikakaa na kuanzisha kitu kinaitwa Umoja wa Mataifa ili kuhakikisha sasa duniani kote hata mtu wa Nyakanasi, mwanamke, mtoto, mlemavu na mzee alindwe na sheria. Kutokana na hilo, mwaka 1948 ilipitishwa Azimio Kuu la Haki za Binadamu ambalo ndo limeleta historia yote mpaka leo hii tunazungumza kuhusu haki za wanadamu, haki za kupata elimu ya kisheria na mengine yote. Mwaka huu kama mnavyofahamu, ilivyo ada ya serikali, kila mwaka mwezi Novemba inakuwa na haya maadhimisho, na sio maadhimisho ya mkoa wa Kagera, hapana. Wakili wa serikali, mwanasheria kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera Bwana Jobu Mrema ameelezea vizuri sana. Ni Maadhimisho ya kitaifa. Sisi kimkoa tunamalizia hapa Nyakanazi. Kauli mbiu yetu ni usimamizi bora wa mirathi kwa maendeleo ya familia. Maendeleo ya familia ili yapatikane, ni lazima haki wanazotakiwa kuzipata kama familia wazipate. Nyinyi wananchi wa Nyakanazi mtakuwa mashuhuda. Kama kuna mmoja wenu hapa alifiwa na mmewe, anajua kilichomkuta baada ya wajomba kuja au mashangazi au mababa wadogo, kilitokea nini? Wengine wameondolewa mpaka kwenye nyumba zao, wamenyang'anywa mashamba, wamenyang'anywa mali mbalimbali kwa sababu tu ni wanawake au ni watoto. Na ndio maana tukawaita leo mpate huo msaada wa kisheria, mjue haki zenu. Kama itatokea mtu akawapokonya haki hizo, nimewatajia mkurugenzi mtendaji wa mashirika ya msaada wa kisheria yuko hapa na anawakilishi mkoa wa Kagera na Biharamulo. Kuna chama cha mawakili wa Tanganyika, mawakili wote wa Tanzania wana chama chao, na mwakilishi wao mkoa wa Kagera ni huyu mama hapa. Yeye ana utaalamu wa sheria na ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo pindi hayo yatakapojitokeza, mfike ofisi ya mkuu wa wilaya au kama kuna ofisi hapa ya afisa mtendaji wa kata, watawaelekeza utaratibu unaotakiwa kupata ili mwishoni mwa siku mpate haki zenu kama wajane, kama familia. Lakini ili hilo liwe rahisi, sisi wazazi wa kiume au wakina baba tuna nafuu kubwa ya kuzisaidia familia zetu. Tutengeneze wosia. Kuna mila na desturi za Kitanzania, hata mimi kwenye kabila langu, mtu akitengeneza wosia wanaita uchuro. Sijui hilo neno kama huku linatambulika uchuro. Uchuro ni kama unajitabiria kifo. Sasa tuna hayo mawazo kwamba ukiandika wosia unajitabiria kifo. Mimi ni washauri muondokane na mawazo hayo ili kulinda haki za watoto na wake zenu. Ni lazima muandike wosia, na kuna wosia mbalimbali hata za kimila zinakubalika, ili mradi tu zifuate zile taratibu zinazoelekezwa na sheria. Na ndio maana tuna mawakili na ndio maana tuna mwanasheria kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Hawa wote wameletwa kwa nia hiyo. Kama ufahamu wosia ili ukizi vigezo, unatakiwa uwe na vitu gani? Ni lazima uwaone hao. Fika kwenye ofisi ya afisa wako mtendaji wa kijiji, akupeleke kwa mtendaji wa kata, ufike mpaka kwa dasi, umwambie nataka kuweka wosia wa familia yangu, nifanyeje? Na ukielewa hayo, na sisi kama jamii tukaelewa hayo, tutapunguza sana migogoro isiyo ya lazima ambayo kimsingi inafanya serikali yetu iwe busy sana, iwe na muda mwingi sana wa kutatua migogoro ambayo ingekuwa na uelewa mdogo sana wa sheria, migogoro hiyo isinge kuwepo. Kwa hiyo nawasihi sana msione hiyo ni uchuro, muone ni kitu cha msingi na lazima mkifanye. Mwisho nitazungumzia kidogo kuhusu mamlaka yenu kama wananchi na mamlaka ya mahakama. Kwenye nchi yetu hii wananchi wengi hawafahamu kwamba wao ndio wameishikilia nchi, mamlaka au serikali au dola. Katiba yetu kwenye kipengele cha 8 kipengele kidogo cha kwanza A inasema mamlaka yote ni ya wananchi. Wananchi kina nani? Ndio nyie. Nyie ndio mna uwezo wa kuingiza serikali madarakani na mna uwezo wa kuitoa. Lakini ili hayo yafanyike ni lazima kufuata utaratibu kama mlivyofanya mwezi wa 10. Mmeingiza serikalini, mmeingiza serikali madarakani ile mnayoitaka. Lakini katika shughuli zenu zote za kawaida za kila siku, Kama kunatokea migogoro, migongano, kesi hapa zinaanza kwenye mirathi, ardhi na baadaye zinaishia kwenye jinai, kuuana. Mnauana kwa migogoro ya ardhi. Na washauri, hiyo sio hatua sahihi. Na ndio maana nchi yetu imeandika kwenye katiba itafuata utawala wa sheria na demokrasia. Utawala wa sheria maana yake kila kitu kinatakiwa kifanyike kwa kufuata sheria, taratibu na miongozo. Ukifanya kinyume cha hapo, hata kama una haki wewe utashtakiwa kwenye jinai. Mambo ya mirathi yatakoma, mambo ya kugombea ardhi yatakoma, utaingizwa kwenye jinai. Ukikutwa na hatia kwa sheria tulizo nazo mpaka sasa hazijafutwa, ni kunyongwa mpaka kufa sasa hivi. Kwa hiyo ili kuliepuka la kunyongwa mpaka kufa, kama una mgogoro wowote, fuata taratibu zilizowekwa na sheria, ikiwemo kufika mahakamani. Kama una uwezo wako mdogo, wewe ni mjane, wewe una nguvu, wewe ni mzee, ndio maana tuna hawa watu wa mashirika ya kutoa msaada wa kisheria. Mwaone, wawashauri taratibu za kufuata. Ikiwezekana, kama hamjakubaliana kama familia, kama hamjakubaliana kama ukoo namna ya kulitatua hilo jambo, basi vyombo vya sheria zikiwemo mahakama za ardhi au mahakama za mwanzo, kutegemea na mamlaka husika, zitaingilia na kutatua tatizo hilo. Baada ya kusema hayo machache, mimi naomba nimalizie kwa kuwashukuru wananchi wa Nyakanazi kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Kagera, kwanza kwa kuacha shughuli zenu kuja kushiriki nasi kupata huduma hii ya kisheria, lakini kuhakikisha tuko pamoja tunafunga shughuli hii. Na kabla sijafunga, mwisho kabisa, naomba nimshukuru mkurugenzi wa TANLAP na watu wake na wale watu wote ambao leo mchana huu baada ya sisi kutoka eneo hili wataendelea na shughuli za kuwasaidia wananchi wa Nyakanazi katika kuhakikisha wanapata haki yao ya msingi ya ufahamu wa elimu ya sheria. Baada ya kusema hayo machache na kwa ufupi, naomba sasa kusema nawatakia maadhimisho mema na nimefunga rasmi wiki hii ya utoaji msaada wa kisheria katika mkoa wa Kagera. Asanteni sana.